Ilikuwa mwezi wa Ramadhani mwaka 2016, miaka mingi kidogo, fika minne tena. Wakati tupo pale Tanga, tunapokea simu ya jamaa zetu kutoka Muscat, katika taasisi ambayo tunashirikiana nao mara kwa mara. Wanasema tuna misaada ya walemavu, tuna misaada ya watoto yatima, tuna misaada. Tunakuja Tanzania, tayari mizigo imefika, na sisi tunachukua ndege tunafika. Kaambia fikeni mpaka Dar es Salaam. Amefika Dar es Salaam, tukawaambia sisi tupo Tanga, njoo Tanga. Wakapakia baadhi ya vitu katika fuso, wakaja Tanga. Sisi tunafanya kazi ya kuorodhesha mtoto gani yatima, mtoto gani yatima, mtoto gani yatima. Kuna fungu limeletwa kwa ajili ya mayatima, nani yatima, nani yatima. Tunafanya kutafuta, kuorodhesha. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu mie, kabla ya hapo sijawahi kuguswa na mikasa ya watoto yatima, lakini kwa mara ya kwanza katika maisha yangu hapa ndo nakutana na tukio ambalo mpaka kesho kutwa linaonyesha uwezo na siri ya Mwenyezi Mungu. Na ndo baadaye nikagundua kwa nini Mwenyezi Mungu alimfanya Mtume Muhammad kuwa yatima kwa baba na mama. Ile yatima akikaa akisikia tu kwamba hata huyo mtume wa Mungu alikuwa yatima, inaweza kumsaidia kumtengenezea faraja kubwa sana katika maisha yake, kwa jinsi mayatima wanavyoteseka katika maisha yetu. Na kumsukuma yatima ni kusukuma dini. Araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u alyatim. Kimsukuma yatima unaukataa Uislamu, sababu ukimsukuma yatima unamsukuma mtume. Mtume ndio kiongozi wa mayatima, mtume ndio kiongozi wa mayatima. Tunafanya kutafuta wale mayatima, tunaelekezwa nyumba, tunaonyeshwa nyumba ile. Nataka na wewe usikilize vizuri. Nyumba ile kuna yatima. Yatima anaitwa nani? Anaitwa Firdaus, yupo katika nyumba ile. Tupeni historia yake. Tunaambiwa baba alikuwa mtu wa Tabora, alihamia Tanga kibiashara. Amekuja Tanga kwa ajili ya kufanya biashara. Anapofanya biashara zake Tanga, akajenga nyumba ile mnayoiona, akatengeneza hapa maduka mawili, duka la vifaa vya umeme na duka la vifaa vya ujenzi. Baada ya hapo akafanikiwa kununua kigari kidogodogo, kieskudo kile cha kutembelea, akapata mke wake. Baada ya kupata mke wake akapata mtoto wa kwanza wa kike anaitwa Firdaus. Miaka minne baadaye akapata mtoto wa pili wa kike anaitwa Khadija. Firdaus ana miaka 4, Khadija ana miezi 6. Kaka pale Tanga anamlea na dada yake. Dada yake aliolewa akazalishwa watoto wawili, watoto ambao ni wakubwa kuliko watoto wa huyu kaka. Akaachwa huyu dada na mume wake, kwa sababu dada ana mambo ya mjini mjini na ni mkorofi. Kaka akaona si vyema kukaa naye katika nyumba yangu, akampangia nyumba sehemu fulani Tanga. Kaka analipa kodi ya ile nyumba na anahudumia chakula, maisha yanaenda. Dada anakaa na watoto wake wanasoma, huyu bwana yupo na mke wake na watoto wake, mabinti zake wawili, maisha yanaendelea. Moja katika masiku Firdausi yupo shuleni chekechea, anasoma nursery school. Baba akamchukua mke wake, akamchukua na mtoto wake wa miezi 6 anayeitwa Khadija, anatoka Tanga mjini anakwenda Muheza kwa jamaa yake kwenda kusalimia. Anajua asubuhi nikienda Muheza mpaka saa 6 saa 7 nisharudi. Firdausi akitoka shuleni atatukuta nyumbani. Wanafika Pongwe, lori linapotea njia, linakwenda kugonga ile gari ndogo yenye watu watatu ndani yake. Baba yuko pale, mama yuko pale na mtoto Khadija yuko pale. Watu wanakuja kuamua ajali ile na kutazama kilichotokea. Cha kwanza walichogundua, watu wote watatu waliokuwa katika gari ndogo wametokwa na uhai wao pale pale. Watu watatu wamekufa, familia ya watu wanne. Maana yake aliyebaki duniani katika familia hii ni mtoto mmoja, anaitwa nani? Firdaus peke yake. Watu wanatangaza msiba, ndugu wanakuja, msiba unazikwa, taratibu zinamalizika. Shangazi yake na Firdaus anasema kaka aliyekuwa analipa na kuhudumia hayupo tena, amekwisha kufa. Akatoka katika nyumba aliyopanga akaja kuishi katika nyumba hii, anasimamia yale maduka mawili, yale maduka mawili yawalishe, maduka mawili yawasomeshe, anaendelea kusimamia na kuangalia ile hali jinsi ilivyo. Lakini shangazi ni dada la mjini, shangingi kwa lugha nyepesi. Kila akikaa na Firdausi anaona huyu Firdausi ndio mwenye hizi mali na huyu Firdausi ndio kikwazo cha mimi kujiachia katika jiji la Tanga.
Akaanza kufanya manyanyaso kwa mtoto mdogo asiyekuwa na hatia. Akaanza kumwadhibu mtoto mwenye haki ya kila kitu katika vilivyopo pale. Firdaus akaondolewa shule, akabakia nyumbani. Watoto wa shangazi, mmoja ana miaka 9 anasoma, mwingine ana miaka 14 anasoma. Firdaus mtoto wa miaka 4 kwenda miaka 5 yuko nyumbani, ndio house girl. Firdausi anafua nguo zake, anafua nguo za shangazi, anafua nguo za dada yake. Firdausi anasafisha nyumba akiwa na miaka 5, anasafisha nyumba. Firdausi ndani ya miaka 5 anapika chakula, chakula shangazi, chakula ndugu zake. Firdausi akikosea katika jambo lolote, pengine anakosea kwa sababu ya utoto, uelewa wake haujawa sawa sawa, anapigwa makofi, sio bakora kama anavyoonywa mtoto, anapigwa makofi, anapigwa mateke. Amekuwa ngoma ndani ya nyumba ya baba yake, amekuwa mpira ndani ya nyumba ya baba yake, amekuwa mpishi ndani ya nyumba ya baba yake, amekuwa dobi ndani ya nyumba ya baba yake. Akiwa na umri mdogo, Firdausi anapitia mateso mazito katika maisha yake. Yatima anaadhibiwa. Miaka 2 ya mateso ya Firdausi ndio wakati ambao sisi tumefika. Wakati huo Firdausi ana miaka 6, tunaambiwa kwenye mji ule, kwenye nyumba ile kuna yatima. Tunakwenda mwezi wa Ramadhani saa 9 alasiri, tunakwenda tunagonga katika ile nyumba, ngo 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 ngo, tunataka humu ndani, tumeambiwa kuna yatima. Saa 9 alasiri tunamkuta shangazi amekaa katika kiti, amekamata pleti ya wali anakula na kijiko chake, huku pembeni ameweka tablets, akiweka chini sahani anachukua ile tablets, yupo duniani, yupo katika WhatsApp, yupo katika Twitter, yupo katika Facebook, yupo katika Instagram, anaperuzi duniani. Mbele ya shangazi tunaona kuna watoto wawili, mmoja mtoto wa miaka takriban 10, mwingine mtoto wa miaka kama 15, wamekaa chini, kuna sahani imewekwa ya pamoja, wanakula chakula. Pembeni katika ukuta kuna binti wa miaka 6 ameegemea ukutani, anawatazama wenzake wakila. Mchana wa Ramadhani tunashangaa watu wazima hawa washindwe kufunga katika nyumba hii, aweze yule mtoto, mbona amejitenga, mbona amekuwa mpweke? Tunauliza, tumeambiwa humu ndani kuna yatima. Katika hawa yatima ni nani? Shangazi anasema yatima ni yule mtoto aliyekaa pale ukutani. Kwa nini yupo ukutani? Anasema huyu mtoto nimejitahidi kumpa mapenzi yasiyokuwa na mfano. Anatuongopea, nimempenda kupita maelezo, nimempenda kuliko watoto wangu, lakini mpaka leo ameshindwa kusahau msiba wa baba yake na mama yake na ndugu yake. Basi bado analia. Mtoto ameachwa na miaka 4, eti ashindwe kusahau kwa miaka 2 mbele, bado awe anakumbuka baba yake na mama yake walivyokufa, ashindwe kusahau, bado analia kila uchao. Wanasema, shangazi anasema mtoto amesahau kabisa, ameshindwa kabisa kusahau wazazi wake, ndio analia. Tunavyogeuza macho yetu kumtazama yule binti, machozi yanamtoka katika macho yake. Firdausi analia, machozi yanamtoka katika macho yake. Yatima ananyanyasika, yatima anaadhibiwa, yatima ana hali, yatima ana wakati mgumu sana. Tunamsogelea sisi, tunajua ana huzuni na wazazi wake, tunampiga katika mgongo wake, pole pole binti, pole mama, pole mama. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 2 tangu wazazi wake kufa, Firdausi anasema amekutana na watu ambao anahisi anaweza kuwaambia mambo yake na ikawa kama salama kwake. Kwa mara ya kwanza anafunguka mtoto mdogo mwenye miaka 6 inakwenda miaka 7, anatoa maelezo mazito katika kinywa chake, maelezo ambayo wewe ungeasikia ungelia. Sisi watu wazima tulikuwa pale na machozi yametutoka. Firdausi anasema, mashehe, maustadhi, mimi silii kwa sababu ya baba yangu na mama yangu kufa. Akili zangu zishakomaa nikiwa mtoto mdogo sana, najua kwamba duniani tunaishi, baadaye tutakufa. Mtoto wa miaka 7 anasema hayo. Lakini kinachoniliza ni mateso, dhiki, tabu ninayoipata katika maisha yangu. Hii nyumba nzima mkiiona safi, mimi ndiye ninayefanya kazi ya kusafisha na kufagia na umri mdogo niliokuwa nao. Chakula wanachokula ndugu zangu hapo, mimi ndio mpishi niliyepika. Lakini pamoja na kupika siruhusiwi kusogea pale kwenda kula na ndugu zangu. Na nikisema nisogee pale kwenda kula na ndugu zangu, shangazi ataukamata mkono wangu na kuusugua katika ardhi, anatuonyesha mkono wake, anaangalia hii Maalama katika mkono, nasuguliwa na shangazi katika sakafu pindi nitakapokuwa nasogea nikitaka kula na ndugu zangu. Na kweli ana majeraha, ana madonda masugu yametokea katika mkono wake, huo unakamatwa, unasuguliwa, kaa pembeni mpaka watoto wangu washibe ndio wewe ule. Anasema na umri mdogo niliyokuwa nao ndio natandika kitanda cha shangazi, ndio natandika kitanda cha ndugu zangu, na baada ya hapo nitachukua kama shuka, nitachukua kama chochote, nitakwenda chini katika sakafu nitalala. Ndio sehemu alionipangia shangazi kulala kwangu. Binti mdogo Firdausi akasema neno ambalo lilituliza wote tuliokuwa pale, machozi yakatutoka. Firdausi anasema umeme ukikatika humu ndani, shangazi huwa ananipa boksi, boksi hilo ananipa nimpepee huyu dada yangu mdogo. Firdausi ana miaka 7, dada yake mdogo ana miaka 10. Umeme ukikatika anapewa boksi ampepee yule dada yake mpaka atakapopata usingizi, na yeye ndo anaruhusiwa kwenda kulala. Watu wanafanya hayo manyanyaso. Haya ni madogo. Wallahi kuna watu wananyanyasa mayatima humu katika majumba, kuta hizi zimeficha mambo mengi. Wanafanya ubaya usiokuwa na mfano. Firdausi anasema maneno hayo, machozi yanatutoka kwa hali tuliyokuwa nayo. Binti kwa mara ya kwanza anaona amepata upenyo, kumbe ana kumbukumbu vizuri. Ukitoka Tanga pale Mwazange ambapo ndipo anapoishi, binti akatoka katika ile nyumba mlangoni anakimbia. Sisi tunamfuata, tunamkimbiza. Shangazi amechoka, anasema leo kitu gani? Mtoto anasema maneno gani haya? Amesawajika. Anakimbia Firdaus, anakwenda mpaka Mabawa, kuna makaburi pale. Anafika katika yale makaburi, analipita kaburi la Khadija mdogo wake, analipita kaburi la mama yake mzazi, anakwenda katika kaburi la baba yake mzazi. Binti amefika pale, ameweka kituo. Baba alikuwa akiwapenda sana watoto hawa. Mtoto yupo katika kaburi la baba yake, amepata nafasi ya kufika kaburi. Alikuwa anafungiwa ndani kama mfungwa, amepata nafasi na anakumbuka alipozikwa baba yake. Amepata nafasi, anakwenda katika kaburi la baba yake, analipiga lile kaburi la baba yake, anamwambia baba, baba, kwa nini mmeondoka baba? Mmeniacha peke yangu baba. Kwa nini mmekwenda baba? Mmeniacha peke yangu, mmemchukua mdogo wangu, mie mmeniacha baba, mngenichukua na mimi niende na nyie. Analia mbele ya kaburi la mzee wake, mbele ya kaburi la baba yake. Anakumbuka pipi, anakumbuka biskuti, anakumbuka vitu ambavyo alikuwa akiletewa na baba yake, na ndiyo siri ya kulipita kaburi la ndugu yake, na ndiyo siri ya kulipita kaburi la mama yake. Amekwenda kwa baba kwa sababu baba alikuwa anaonyesha mapenzi mazito sana na watoto hawa. Tunamkamata binti huyu, tunampeleka BAKWATA. Wanatoka viongozi BAKWATA, wanakwenda polisi, wanachukuliwa polisi, wanakwenda kwenye ile nyumba, anahojiwa shangazi, taarifa zinakwenda zinazungumzwa msikiti mkubwa. Anatokea mzee mmoja wa Kisomali, anasema huyo binti yatima, naandika katika wasia wangu, nitamsomesha, nikifa atasomeshwa na watoto wangu mpaka amalize elimu ya juu. Na wakati anaendelea kusoma, nitakachokiomba na nitakachokizungumza, kama nitakuwa nimekufa, watoto wangu wataendelea kumsomesha mpaka amalize elimu ya juu. Nyumba ile wanaitwa ndugu kutoka Tabora, maduka yale yanapigwa mnada, pesa zinachukuliwa, inafunguliwa akaunti benki, anawekewa binti Firdaus, nyumba ile inapangishwa, pesa zinazopatikana katika kodi zinawekwa katika akaunti ya binti. Binti anafadhiliwa na yule Msomali mpaka leo anaendelea na maisha yake. Lakini baada ya siri hii kuvuja na haya mambo kugundulika, mayatima wangapi wapo katika mitaa hawagunduliki siri za namna hii na wanaendelea kuteseka hali ya kuwa wazee wao waliwaachia urithi katika ulimwengu? Wangapi? Wengi. Tuziandae nafsi zetu na tufanye maandalizi kwa ajili ya safari ya akhera. Alkhais man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili timamu ni yule anayeiandaa, anaichunguza nafsi yake na akafanya yale yatakayomfaa baada ya kufa kwake. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie maandalizi mazuri kwa ajili ya akhera.